Hii movie yetu ya leo inaitwa Beyond Forever. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa kwenye huu mtaa alikuwa amelala zake nyumbani, anaitwa Kingsley. Sasa anakaa na mama yake hapa. Mama yake anatoka chumbani kwake. Anamwangalia Kingsley bado amelala mpaka sasa hivi, muda ambao vijana wenzio wanafanya kazi. Akaanza kujisemesha mwenyewe. E Mungu Mwenyezi, huu ndo mtoto pekee ambaye ninaye. Tazama sasa hivi anachokifanya. Yaani muda huu hapa ambao wenzio wanatafuta kazi, yeye kalala. Sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea au kuna kitu gani ambacho umesahau kumpa huyu kijana wangu Mungu, lakini kama unanisikia sasa hivi, naomba umuondolee haya mateso ambayo alikuwa nayo na umuonyeshe direction, kwa sababu nimemsomesha kwa nguvu zangu zote na mateso. Kwa nini sasa hivi analala hapa badala ya kwenda kutafuta kazi? Basi mama akaanza kumwombea kijana wake na akasema hii miguu yake kuanzia sasa hivi aanze kwenda sehemu tofauti kutafuta kazi. Jamaa akashtuka. Mama vipi? Akasema vipi? Wewe umelala mpaka sasa hivi ili iweje? Akasema mama, kwani kitu gani ambacho kinakusumbua wewe? Mama akasema wenzio wanatafuta hela, wewe umelala sasa hivi, unataka mimi nikufanyie kitu gani? Jamaa akasema kwamba kwa unataka nifanyie kitu gani mama? Basi mama yake anamwambia kwamba ngoja nikuombee na kuombea hapi ili Mungu akupe moyo wa kwenda kutafuta kazi na akujalie kwenye mambo yako. Jamaa anasema kwamba wewe umeomba mama, umepata kitu gani? Akasema ndio, maombi yamenisaidia sana, yamenisaidia. Kwa hiyo na wewe unahitaji maombi, Mungu akusikie unachokihitaji, kwa sababu muda wote wewe umekaa tu hapo umelala. Umeona? Jamaa anasema kwamba kama ameamua kunibariki atanibariki tu, ila maombi hayatobadilisha chochote. Unaambia mama kaanza kumwombea. Mungu Mwenyezi, tazama mwili wa huyu kijana, naomba umbariki, kila ambacho anakifanya kiweze kuwezekana. Umeona? Jamaa anataka kuondoka, mama anamwambia tulia nikuombee. Umeona? Basi akatokea mshikaji hapa ni James, anasema kwamba boss, anamuita boss, unaambiwa wakati mama yake anamwambia kwamba hana chochote hapa. Jamaa anashangaa, vipi tena huyu? Mama yake anamshangaa huyu kijana, anamuitaje kijana wake boss. Boss, Imado enter. Imado enter anamaanisha kwamba Ima ambayo alikuwa anamtafuta muda wote ameingia kwenye mtaa wao. Mamake anashangaa huyu Ima ndo nani? Jamaa mwenyewe anasema Ima gani unamaanisha? Akasema Ima huyu huyu ambaye tulikuwa tunamtafuta ameshaingia mtaani, huwezi kuamini. Jamaa akasema Ima? Em ngoja tuondoke. Kama ni Ima ambaye tulikuwa tunamtafuta, em ngoja niamke. Umeona? Mamake anamwambia kwamba unaenda wapi? Mimi sitaki uondoke. Unajiingiza kwenye matatizo. Yaani umesikia kuna vitu mtaani vinaendelea huko, alafu wewe unataka kutoka sasa hivi. Basi unaambiwa jamaa akamwambia mamake, hebu amwache mara moja aende kumshughulikia huyu kijana ambaye anaitwa Emma, kwa sababu amekuwa akifanya mambo ya ajabu sana mtaani. Kingsley ndo anajiona mbabe wa mtaa. Yaani yeye ndo anajiona kwamba yeye ndo anatakiwa kuongoza. Yaani kama president la mtaa hapa. Vijana wanamuogopa kinoma, umeona? Mama yake ikabidi apige goti aseme, Mungu Mwenyezi, muangalie mwanangu. Muondolee haya mambo ambayo yanayo ya makundi na mambo ya mtaani. Mlinde aweze kupata ajira na achane na haya mambo ya kiuni, umeona? Jamaa yetu huku naambiwa alikuwa ameenda kumtafuta huyo Emma, umeona? Basi kuna dada mwingine tunamuona hapa anaitwa Tolani, alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, amechelewa kinoma, anasema Mungu wangu, sijui bosi atanielewa leo. Anatoka anajilaumu hapa, anasema kwamba haya yote ameyasababisha Kingsley. Huyu bwana ni mpenzi wa Kingsley, japokuwa yeye ampendagi Kingsley, yani yuko naye kwa sababu tu hajapata mwanaume mwenye hela, ila anasema kwamba akipataga mwanaume mwenye hela anamwacha Kingsley. Basi unaambiwa Emma mwenyewe anayetafuta ndo huyu huko anakimbia kimbia mtaani. Huyu jamaa unaambiwaga akija kwenye mtaa anasumbua wanawake sana. Yaani kama vile anawatongoza vitu kama hivyo. Leo amemvizia, amemdaba hapo, wakaanza kumpiga. Umeona? Jamaa yetu Kingsley anatoa amri kwa jamaa yetu James kwamba oya, piga huyu kijana. Sishamwambia asije kwenye mtaa, anafanya nini sasa hivi hapa? Pige, mpige yani anyoke, umeona? Basi unaambiwa huku James anasema, boss, nipe ruhusa niue. Nipe ruhusa niue. Anampiga jamaa kinoma. Basi baadaye I mean Kingsley anajitamba anasema kwamba uliza mtaani kote mimi ndo Kingsley. Nikikupa sheria, nikikupa amri uweze kuisikiliza. Yaani la sivyo maisha yako yatakuwa magumu sana. Basi unaambiwa akawa amemwacha huyo jamaa. Huku upande wa pili tunakuja kuiona piskali nyingine hii hapa. Huyu dada anaitwa Miss Adobe, umeona? Na ni mwanamke ambaye ana pesa kidogo. So amefika hapo ofisini kwake na huyu mfanyakazi wake anamuuliza hapo, madam, nipaki gari ama niache hapa hapa? Adobe akasema kwamba paki kichwani kwangu. Umeona? Akawa ameondoka, ana jeuri lakini ana pesa kinoma. Basi ameingia ofisini huku kwa ajili ya kuendelea majukumu mengine. Amefika ndani ya ofisini anampigia mfanyakazi wake Tolani baada ya kuona hajafika kazini. Tolani anasema, ehe, hii simu ya madam nipokee au ngoja nisipokee nini? Lakini atalalamika, ngoja nipokee. Hello madam. Akasema kwamba yani wewe mpaka sasa hivi hujafika kazini, unategemea nini? Akasema madam, unajua huku tupo barabarani na kuna gari moja hivi la mafuta limeblock njia na yani limesababisha jam hapa mpaka yani tunashindwa kupita, ndio maana mpaka sasa hivi sijafika. Ni kuna foleni sana madam. Umeona?
Kingsley anasikiliza tu huku upande wa pili. Basi unaambiwa Tolan akaambia kwamba kama hautofika hapa ndani ya lisali moja basi kazi utakuwa hauna. Umeona? Basi wakati anaondoka hapa anamkuta Kingsley. Wewe unafanya nini hapa? Si kwamba usije nyumbani kwangu sasa hivi. Jamaa akasema ni asubuhi nimeamua kupita hapa, najua unaondoka kwenda ofisini, kwa hiyo nikasema nikusabai kidogo. Akasema mimi sihitaji. Afu angalia, umenichelewesha. Simu zako za usiku hizi. Bosi ananipigia sasa hivi anasema nimechelewa. Nimechelewa kulala kwa sababu yako, ulikuwa unaongea na mimi. Jamaa akasema kwamba wewe si umwambie bosi wako unakaa sehemu ya mbali kama Ikorodu, atakuelewa, umeona? Akasema kwa hiyo unategemea mimi nimwambie bosi wangu nakaa Ikorodu, kwa sababu ajira aliyonipatia inaniambia nikae karibu ya eneo la ofisi. Afu unaniambia nimwambie hilo eneo, unataka niachishwe kazi au? Umeona? Basi Kingsley anamwambia kwamba mimi nakushauri tu kwa sababu nakupenda na unafahamu mtaa mzima ukiuliza King ni nani? King ni mtu ambaye akikwambia kitu basi kinafanya kazi. Umeona? Basi huyu mwanamke akasema kwamba unafanya kazi si ndio? Niambie kweli wewe ni fine boy. Aya, nionyeshe pesa basi. Umeona? Jamaa akasema tena pesa ya nini? Akasema ndio shida yako wewe ni hauna pesa. Tafuta pesa. Umekaa kaa hapa maneno mengi hela hauna. Oh, nishakwambia mimi, unajua jina langu ni nani? Naitwa Tolani, na maanisha ni mtu mwenye kiwango cha juu, yani ni mtu ambaye anatakiwa na nini na pesa. Hebu angalie, ni mwembamba afu ni hot. Kwa hiyo tafuta pesa. La si hivyo utaona wanaume wenzio wananichukua, na unadhani nafanya hii kazi ili iweje? Nataka nipate kazi. Nipate hela kuhama hapa, niende sehemu kama vile Banana huko Island, ama niende sehemu nyingine kama Ikoyi, ili nikutane na watu wenye pesa, wenye hadhi yangu. Umeona? Basi jamaa yetu akawa anapewa ukweli leo kwamba Tolan yupo kwake kwa sababu tu hajapata mwanaume mwenye pesa. Umeona? Jamaa anamwambia, wewe tulia, mambo yatakuwa sawa tu. Jamaa yetu ajitamba kweli kweli hapa. Anasema wanaume jiwago ndo wanaume gani? Mimi subiri, mimi ndo king. Umeona? Basi unaambiwa huku ofisini amefika Adobe, akawa amekaa zake hapo. Anaongea na mtu anasema kwamba kikao ambacho amearrange basi hatakuwa na muda mrefu atakuwa amefika pale. Basi ghafla anaingia mlinzi wake hapa, alikuwa anamzuia kijana mmoja hivi anaitwa Ade. Umeona? Sasa huyu Ade alikuwa na force kuweza kumuona huyu mwanamke. Basi ameingia mpaka ofisini hapa, ikabidi Adobe amwambie kwamba huyu mlinzi kwamba mwachie huyu kijana. Jamaa wetu akafika hapa akauliza, pesa yangu unanipatia lini? Unajua mimi nahitaji pesa. Basi Adobe akasema ya, kila mtu anahitaji pesa. Sasa hem niambie wewe unahitaji pesa yako kwa kazi gani ambayo ulifanya afu hujalipwa? Jamaa akasema kwamba unafahamu kabisa jengo ambalo uliniambia nikamilishe nimeshakikamilisha. Akasema umelikamilisha lakini umechelewesha, si ndio? Nilikupatia miezi 3 kwa ajili ya kukamilisha hayo majengo na nikakuongezea miezi 2, lakini ulichokifanya ni nini? Umenicheleweshea kazi. Umefanya mpaka wale watu ambao walitaka kununua hayo majengo wamesitisha mkataba na mimi. Sasa utegemea hayo majengo mimi napeleka wapi? Ukitaka mimi niweze kukuelewa na wewe, uza hayo majengo mwenyewe au nitafutie wateja. Umeona? Basi unaambiwa huku Ade anasema kwamba haiwezekani, tulikubaliana kwamba hiyo kazi ikamilike ndani ya miezi 3 ndio ukaniongezea miwili na imechelewa ndani ya siku 21 tu. Kwa nini unataka uniambie eti au nilipi pesa yangu na nimefanya kazi? Huyu akasema kwamba sikiliza, hiyo pesa mimi sina, umeelewa? Nilitegemea watu ambao wameniahidi watanunua haya majengo wangenunua, lakini wao wamefanya kama hii biashara ilikuwa ni mchezo, kwa hiyo wamefanya hao watu waondoke. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tafuta wateja wewe mwenyewe, si tuweza kutoa hiyo pesa kwa ajili ya majengo. Basi unaambiwa huyu jamaa akaanza kuapa kwamba unataka hii issue ifike mahakamani, si ndio? Nakupeleka mahakamani mimi. Siwezi kaendelea kuvumilia kuongeongea na wewe. Tukutane mahakamani. Adobe akasema sawa, tukutane mahakamani. Basi ghafla anaingia hapa Tolan. Unaona bosi wake anamwangalia, basi akaanza kujieleza. Bosi, nisamee, yani leo, yani hilo gari la mafuta limeblock njia nzima, watu walikuwa wanapiga kelele, watoto wanakimbia, wamama wanakimbia. Akasema Tolan, nisikiliza, nionyeshe blog yote ambayo imeonyesha hiyo habari ili nikuamini. Tolan akaanza kuangalia pembeni. Akasema nakuelewa. Sasa sikiliza nikwambie, unadhani hii mimi nacheza kwenye kampuni, si ndio? Akasema hapana madam, nisamee. Akasema sasa sikiliza, naomba uondoke kabla sikuitia mlinzi aje kukutoa. Kazi hauna. Akasema madam, mimi nitapata wapi tena kazi nyingine? Mimi nilikuwa nategemea hii kazi. Akasema naomba uondoke kabla sikuitia mlinzi. Basi Tolan akawa amefukuzwa kazi, amerudi kwa Kingsley huko. Kingsley anasema kwamba sio kosa langu sasa, kwa nini unanilaumu? Akasema ni wewe, wewe kila siku unanipigia simu usiku, nishakwambia mimi asubuhi na kazi. Alafu wewe yani uchoki kunipigia simu usiku. Umeona? Sasa umesababisha mpaka nimeachishwa kazi. Unadhani tutaishi vipi sasa? Unajifanya unawaza sana mapenzi. Haya, angalia, mimi sina kazi, wewe una kazi. Au mapenzi, hatufanye hayo mapenzi sasa. Tuone kama atakuwa ananoga kwenye ili eneo hapa. Umeona? Basi akawa anamlaumu sana Kingsley kwamba yeye ndo amesababisha kwamba ameachishwa kazi. Jamaa yetu anamwambia kwamba tulia bwana, utapata. Mimi nishakwambia umwambie bosi wako unakaa Ikorodu ili akuelewe unatoka mbali, lakini unajifanya unakaa Ikoyi. Sasa hapa ni Ikoyi. Basi ikabidi Tolani aondoke kwa sababu jamaa alikuwa anamkera kwa maneno. Akawa ameondoka zake. Basi huku upande wa pili tunakuja kurudishwa kwa Miss Adobe nyumbani kwake. Amefika hapo anakuta simu yake inaita. Anapokea ni Ade, anasema kwamba unajua nahitaji pesa, mama yangu amefariki kwa sababu yako, umeshindwa kunipa hiyo pesa. Sasa angalia sasa, nimempoteza mama yangu kwa sababu yako kutokunipa hiyo pesa ambayo nilikuwa nahitaji na nimeifanyia kazi. Basi Adobe akamwambia kwamba sikiliza, usiniaktie hapo, usinipretendie hapo, kaniletea msiba wa mama yako ambaye amekufa miaka iliyopita huko, afu unaniambia eti amekufa kwa sababu yangu sijakupa pesa. Kumbuka kwamba biashara ni biashara. Kwa hiyo usilete mambo ya hisia kwenye biashara hapa. Umeona? Akawa amekata simu, anajiongelesha. Yaani wanaleta mambo ya mama yake aliyekufa miaka iliyopita huko, afu anasema eti amekufa sasa hivi eti kwa sababu yangu. Huyu ni mpumbavu nini? Umeona? Huyu mwanamke anaonekana yupo lonely sana, yani maisha yake ambayo yuko peke yake peke yake na muda wote huaga kama ana hasira hivi. Umeona? Basi huko upande wa pili tunamuona Kingsley leo asubuhi amemfuata Tolani, amemletea chakula. Tolani anasema tena. Huyu hivi wewe uelewagi ninachokiongea? Akasema kwa nini sasa? Nimekuletea chakula tu. Nishakwambia mimi sitaki kuona wewe, eh? Na sitaki hicho chakula chako rudi nacho huko ulipotoka. Jamaa akamwambia hivi, sikiliza nikwambie kitu. Hivi unadhani mimi ninapokuja hapa asubuhi na kujulia hali na kusumbua? Unajua kuna watu wengi sana mtaani wananitaka mimi, lakini nakuja kwako kwa sababu nakupenda. Akasema, sasa huyu ambaye unampenda si ashakwambia kuhitaji? Kwa nini unakuja kujisumbua hapa? Wewe una kichaa au? Nishakwambia mimi sio type yako. Kwa nini unielewi? Hem, niangalie vizuri. Mimi type yangu ni watu wenye pesa. Wewe huna chochote. Sasa kwa nini unajilazimisha kwangu? Jamaa anasikiza maneno machungu. Basi Tolani wakati anaondoka simu ikawa imeita. Akasema, ni bosi wangu ananipigia. Akapokea. Bosi wake anamwambia kwamba hivi wewe kwa nini nakupigia simu hupatikani? Akasema, bosi, unajua huku iko hii mtandao unasumbua nilipo, umeona? Akaambia sasa sikiliza nikwambie kitu, nina kikao muhimu sana ndani ya lisali moja. Sasa nataka wewe ndani ya lisali moja uwe umefika hapa. Usipofika basi kazi yako ndo utapoteza mazima. Akamwambia, bosi amesema nijiandae niende ofisini. Ngoja nijiandae. Unanipeleka? Jamaa akasema nikupeleke na nini? Basi unaambiwa Tolani akawa ameingia amebadilisha nguo na jamaa akamwambia njoo na chukua nanilii gari ya mtu hapo tuondoke nikupeleke. Basi kweli unaambiwa kama pakiza kwenye hichi kigari cha kupakizia abiria. Ambia mpanda hapa. Jamaa anampenda kweli huyu mwanamke, lakini mwanamke sasa anataka watu wenye pesa. Basi moja kwa moja kama amempeleka ofisini. Akawa amechelewa vile vile. Sasa bosi analalamika huku. Nishampa lisali moja, sasa hivi ni lisaa na dakika 20. Hivi mwanamke yuko serious na kazi kweli? Sasa ngoja afike hapa. Akawa amepokea simu ya kikao. Mr. I mean, Oduned, nakuja sasa hivi. Ni dakika kadhaa tu nitakuwa nimefika hapo. Basi akawa amejiandaa anataka kuondoka. Amefika nje anamkuta Tolani. Akasema nini, nimeshakupa lisali moja, umezidisha mpaka dakika 20. Unahitaji kazi sasa, kwa taarifa yako umeachishwa kazi kwa sasa hivi. Jamaa akaanza kumwambia msamaha. Msamehe madam, ni jam, kulikuwa na traffic, mimi ni dereva yake. Akasema nishakwambia kwamba kazi yako huna sasa hivi. Akawa anataka kuondoka. Kingsley anamzuia, naomba msamehe basi, ni binti mdogo huyu, naomba msaidie. Akasema mimi nipishe njiani bwana wewe. Mimi acha nipite zangu niendelee na mambo yangu. Sasa wakati wanabishana kuna risasi mbili zikalia. Pa pa. Ghafla walinzi hao pembeni huko wameanguka, wamepigwa risasi. Jamaa akana, nini tena hicho kimeendelea hapa? Kitu gani hicho? Basi moja kwa moja akasema ngoja niwapeleke sehemu salama. Akawa ameingiza kwenye ofisi hapa na wakawa wamechanganyikiwa wote, kitu gani kinaendelea, kwa sababu watu wawili pale nje wameshauawa. Umeona? Jamaa akasema ile eneo sio salama kabisa. Kitu gani kinaendelea kwenye ile eneo? Akasema hata mimi sijui kitu gani, mbona wale walinzi ina maana wamekufa? Mlinzi na dereva wangu wamefariki. Akasema ise ile eneo, hebu ngoja kwanza nikachunguze kuna kitu gani kinaendelea huko nje. Akawa ametoka nje, amerudi ndani, akasema kwanza wewe ni nani? Mbona hujajitambulisha wewe ni nani? Jamaa akasema mimi naitwa King. Watu wananiita King ila mimi jina langu ni Kingsley. Mimi ni boyfriend wa Tolani. Tolani anasema hamna, ni jirani yangu. Akasema sitaki kusikia chochote, mimi nataka kuondoka hapa nikiwa salama. Akasema tulia sasa, kuna mlango wa nyuma hapa, hebu ngoja nikaangalie usalama kwanza. Akawa ametoka. Wakati huo tunamwona Adobe amepiga simu kwa polisi ambaye anafahamiana naye na anasema kwamba amevamiwa hapa na watu wawili wameuawa kwenye eneo la ofisi yake, kwa hiyo waanze kufanya uchunguzi ni kitu gani kinaendelea. Jamaa amekuja akasema tuondoke. Adobe anasema gari yangu iko nje. Akasema gari ya nini? Watu wanakuwinda wewe afu unawaza gari. Tuondoke huku. Umeona? Akawapakiza kwenye gari chake kile akawapeleka mtaani kwake. Akaambia hili ndio eneo salama kwanza, mshukeni. Moja kwa moja unaambiwa Kingsley kila anapopita anasalimiwa, unaambiwa. Yaani huyu jamaa anaonekana anafahamika kweli kweli. Basi amefika mtaani huku, Adobe anashangaa tu anaenda sehemu gani? Kumbuka mfanyikazi wake alisema anakaa Ikoi, na hii sio Ikoi, hii ni Ikorudu. Hii ni sehemu ambayo ni ya wanakaa watu wenye maisha ya chini sana. Aka ameshangaa anaenda wapi huku? Umeona? Jamaa anasema hey, madam, na small London be this. Anamwambia hii ni small London. Umeona? So Adobe anashangaa kwamba subiri kwanza, mimi sitaki kuendelea. Tunaenda sehemu gani? Akasema tumefika, ni hapa. Hapa ni wapi? Akasema hapa ndo sehemu tunaoishi sasa, karibu hii ndo sehemu salama ambayo unaweza kaa sasa hivi. Akasema una utani? Hii ndo sehemu ambayo mimi nikae.
Akasema, ah, kwani kitu gani ambacho wewe uelewi hapa? Akasema mtaa ulivyo, angalia palivyo pachafu. Akasema unataka usalama, hem njoo nikuvushe. Umeona? So akanamwambia Tolani kwamba hii ndio sehemu ambayo unaishi, si ndio? Siku zote ulikuwa unanidanganya. Akasema madam, hii ni small London, karibu. Umeona? Basi jamaa akamvusha huyu mwanamke hapa na akampeleka ndani. Basi amefika ndani huku anashangaa kuona eneo linatoa harufu fulani. Ah, washikaji wenyewe wanakaa fresh, jamaa anafukuza fukuza nzi kidogo. Basi unaambiwa Adobe akaanza kama kujifuta kwamba kuna harufu kali humu ndani, kitu gani kinaendelea? Akawa amechukua simu yake akaanza kuongea na huyo afande kwamba kitu gani kinaendelea, naomba mfuatilie kitu ambacho kinaendelea pale. Kwa nini wale watu wawili wameuawa na nani anayenifuatilia mimi? Kwa sasa hivi sitoweza kuonekana hilo eneo, driver wangu pamoja na mlinzi wamefariki. Basi unaambiwa huku jamaa yetu anampatia kipepeo, anamwambia kwamba hii ndo feni. Umeona? Amemaliza kuongea na simu anasema, unasemaje? Akasema chukua feni. Akasema feni ile eneo mbona inatoa harufu? Alafu hivi kweli imefumigate hapa? Mbona kama hamna wadudu hapa? Hakuna wadudu ambao wanaweza wakaniumiza mimi. Jamaa tulia, wadudu wa nini? Hem tulia hapo, kaa. Sasa ni bora uwepo hapa au uwepo ofisini kwako ambao kuna usalama mdogo. Kaa hapa bwana, sisi tunataka kukusaidia. Hii ni small London. Basi unaambiwa Adobe akawa amechukia kweli kweli, akasema siwezi nikakaa hapa. Kingsley naye akachukia. Hebu ondoka basi. Kama unataka kusaidiwa afu unaleta jeuri, hebu ondoka. Akawa amemfukuza unaambiwa. Ikabidi Tolani aweze kumwambia madamu huku nje kwamba madamu, sikiliza, najua ile eneo sio zuri kwako, lakini naomba uweze kukaa kwa usalama wako tu. Akasema yaani umenidanganya, unakaa iko hii ndio iko hii, eh? Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya mimi, si ndio? Yaani baada ya yote bado ulikuwa ni muongo kwangu. Akasema madamu, tuachane na haya mambo yote. Sasa hivi unahitaji usalama, naomba urudi ndani tu kwa ajili ya kupata usalama. Basi ikabidi Adobe aweze kurejea ndani. Basi amerudi, Kingsley anamuona. Akasema, eneo. Kingsley akaanza kucheka. Ah, kuna deki. Wewe unajifanya unaondoka vipi? Umerudi hapa. Unasema ile eneo hawajalifumigate. Sasa unafanya nini tena hapa? Akasema Kingsley, mtulia basi. Tolani anamwambia Kingsley hivyo. Akasema ni wewe unajifanya wewe ni mwanamke mwenye maneno mengi sana. Hujajua mimi ni nani. Mimi ni Kingsley, hamna kitu kinanishinda hapa. Kwa hiyo kama unajifanya unaringa ringa, ondoka. Umeona? Basi wewe akaanza kumtania, "Hey, panya." Basi unaambiwa huyu mwanamke karuka kinoma. Kingsley anacheka kinoma hapa. Akaambia mtulie nikupeleke sehemu yako ya kupumzika. Basi amempeleka kwenye hichi chumba huku. Akaambia hii ndio sehemu ya kulala na hichi ndio choo chako. He? Adobe anashangaa. Mbona hata hamna hata shuka lililotandikwa hapa? Hamna. Hem nitandikie hapa basi. Jamaa akamwambia sio kazi yangu mimi, wewe take your time, tulia hapa. Basi unaambiwa kama ondoka zake. Adobe amini kitu kinachoendelea hapo. Akasema mama yangu. Mamake amekuja huku Kingsley anasema vipi? Mbona kama kuna wageni? Akasema ya mama, kuna mwanamke mmoja hivi alitaka kuuawa leo ofisini kwake. Kwa hiyo nimemsaidia. Akasema imekuwaje? Akasema kuna gunshots zililia pale, walinzi wakauawa. Kwa hiyo mimi nilikuwepo pale, nimempeleka Tolani, nikaona nimsaidie, ni bosi wake Tolani. Akasema ah, okay sawa. Akawa ametokea hapo Adobe. Akasema bora mfanyakazi wako amekuja. Sikiliza, nataka ukanitandikie pale kwenye kitanda changu, utandike at least pale pazuri, maana pananikera kweli kweli. Anamuita mama yake na Kingsley ni mfanyakazi. Mama yake akasema unaongea nini? Akasema hamna, akuongeleshe wewe mama. Akasema ndio, naomba ukanitandikie kule. Wewe si mfanyakazi, si ndio? Au wewe si mfanyakazi wako huyu? Jamaa akasema wewe, mama yangu huyu. He? Adobe akasema nisamee mama, lakini unaweza ukawa mwenye moyo mzuri ukanitandikie kule kwa sababu mgeni wako nimekuja alafu mazingira sio mazuri. Basi Kingsley akamwambia wewe ni mjinga, wewe ni kichaa, hebu ondoka hapa. Ondoka mara moja. Basi mama yake akasema huyu ndo mwanamke ambaye umemsaidia. Mbona anaonekana attitude yake haiko sawa? Ana character, ana bad character. Kingsley akasema mama usijali, huyu baada ya ile risasi kulia basi akili yake haiko sawa vizuri, kwa hiyo atakuwa tu sawa. Mama akasema baada ya risasi zile akili yake imeruka kidogo. Basi akamtetea hivyo. Leo nakuja kumuona Kingsley asubuhi ameshika simu ya mama yake, anajisnap hapa, anakwambia ah, simu ya mama hii nao ni balaa, simu gani? Akaanza kujisnap. Hebu ngoja nichukue video moja nimtumie T baby. T baby ndio Tolani, yani anamuita T baby. Anambia hebu ngoja nimpigie picha nimuonyeshe nilivyo handsome. Basi kweli amesnap hapo amemtumia T baby huko. Basi Tolani ameshika simu yake anakuta video za Kingsley. Ah, Kingsley tena anafanya nini? Ila Kingsley naye ni hot. Tatizo hana hela. Yaani sasa mimi sihitaji mwanaume ambaye ana muonekano mzuri, ni mzuri alafu hana hela. Kwanza ngoja ni mblock kwenye Snapchat yangu. Anafanya nini huko? Muone? Tafuta hela Kingsley. Mimi nataka wanaume wenye hela. Angalia mimi nahitaji matunzo, nahitaji watu wenye pesa zao ambao watafanya maisha yangu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi wewe sikuhitaji, nipo na wewe tu basi kwa sababu sina mwanaume mwenye pesa. Nikipata mwanaume mwenye pesa nisahau mimi. Umeona? So anaahidi kwamba Kingsley yupo tu naye kwa sasa hivi kwa sababu hajapata mwanaume mwenye pesa tu. Basi leo amekuja huku asubuhi kwa sababu bosi wake yupo kwa Kingsley. Kingsley ametoka kifua wazi. T baby.
Akamwambia mjinga, hivi unakuja hujavaa t-shirt afu bosi wangu yuko hapo unategemea. Akatokea Adobe akasema sikilizeni, mimi naona kama haya mambo yameshaanza kunishinda humu ndani. Siwezi nikaendelea kukaa kwenye hii nyumba. Hem, ngoja tu discuss biashara. Akawa amekaa hapo. Kingsley haelewi biashara gani tena. Akasema ehe, unataka nikulipe shilingi ngapi kwa kuwa bodyguard wangu? Jamaa akawa ameshangaa, he? Tena? Akasema okay, kwa sababu hana kazi akaona okay, ndio fursa. Kwa hiyo kazi, kwa sababu ndo kazi zangu mimi. Nataka unipatie 500,000 naira. He? Mpaka mwenyewe Tolani akashangaa, hiyo ni pesa nyingi kidogo kwa wao. Akasema 5,000? Akasema jamaa akahisi kama vile ni nyingi. Akasema basi ukinipatia hata 400,000 itakuwa ni noma. Utatisha. Akasema ni wewe unataka uriski maisha yako kumlinda mtu mwingine kwa 4,000? Eh? Kweli? Hiyo ni pesa ambayo uko tayari kuriski maisha yako kwa ajili ya kumlinda mtu. Jamaa akawa ameshangaa. Kwa hiyo ni pesa ndogo, wakati kwao hiyo ni pesa ya maana unaambiwa. Akamwambia sikiliza nikwambie kitu. Nitakupatia 1.5 million naira kwa ajili ya kunilinda mimi. He, mpaka Tolani mwenyewe akashangaa nini? Jamaa akasema acha masiara. Akasema ndio. Na nahitaji iwe ni serious kwa sababu sitaki urisk maisha yako kwa ajili ya pesa ndogo. Jamaa akaanza kujisifia sasa, akaona ehe ndo nafasi. Madam, mimi ndo kazi yangu. Uliza mtaani kote, mimi ndo king. Ukiuliza king ni nani, mimi ndo protector. Yaani mtu yoyote hawezi kukuchezea. Uliza, kuna jamaa alikuwa anaitwa Emma, nimempiga, alikuwa anakuja mtaani hapa anazingua wanawake. Akasema sikiliza, acha maneno mengi. Nataka tuondoke sasa hivi hapa. Pakini vitu vyenu, kuna sehemu ambayo tunaenda ni Airbnb ambayo itakuwa ni salama kuliko hii nyumba yenu hapa. Basi jamaa akasema haina shida, tunaondoka. Umeona? Kweli wakawa wamepack vitu vyao na wamekuja kwenye hii nyumba ambayo ilikuwa ni private kidogo. So akamwambia Kingsley, chumba chako ni chini hapo, Tola ni chumba chako ni juu, mimi nitakuwa master bedroom juu kule. Basi wakawa wamekaribishwa hapo. Unaambiwa Tola akaanza kusema, muangalia hii nyumba ilivyo nzuri. Haya ndo mambo yangu mimi. Yaani hapa nitajisnap mpaka basi. Muangalia, umeona nyumba ilivyokuwa nzuri? Unaionaje? Jamaa akasema, ya nyumba ni kali. Umeona? Basi moja kwa moja akawa amepeleka mabegi na maisha akawa ameanza kwenye hii nyumba mpya hapa. Basi huku tunakuja kumuona Adobe amefika chumbani kwake, akaanza kama kuwa na huzuni kidogo, akaanza kulia. Huyu mwanamke kama nilivyokuambia mwanzo ni anaishi kwa huzuni sana, yuko peke yake peke yake, yani hana ndugu, ndugu zake wamemtenga, na tutakuja kujua baadaye kwa nini ndugu zake wamemtenga. Ana pesa lakini hana furaha. Umeona? Basi upande wa pili tunakuja kumuona Kingsley usiku ametoka toka kuangalia mazingira nini, si unajua ndo mlinzi, akaja amelala zake hapo. Basi akawa amemuona Tolan alikuwa amejisnap snap hapo nini, amejishebedua, ameenda kuchukua kinywaji kwenye friji. Basi moja kwa moja jamaa akamfuata. Kumbuka anampenda sana huyu mwanamke. Akamwambia, Tolani, Unajua mimi nakupenda. Akasema hivi wewe nishakwambia ukae mbali na mimi, nakumbuka tupo kwenye nyumba ya bosi. Jamaa akasema kwani kusema nakupenda ndo kitu kibaya? Akasema nishakwambia. Afu angalia hili ni eneo ambalo lina watu wenye pesa na nilikwambia natakaga watu wenye pesa. Kwa hiyo nipatie nafasi, kuwa mbali na mimi, nitafute watu wenye pesa wanaoendana na mimi, usini disturb. Jamaa akasema kwa hiyo yani akawa amemshika mkono. Akasema unanishika mkono vipi? Wewe ni kichaa, unataka kunibaka? Unataka kunibaka kama babako alivyokuwa na tabia hiyo? Jamaa akawa ameingizwa kwenye kitu ambacho alikuwa hataki kukumbuka kabisa. Ameambiwa leo eti babake alikuwa kibaka. Akasema ni wewe Tola ndio unaongea hicho kitu? Ingalia kuwa unajua ukweli mzima kwamba babangu alikuwa afanya haya mambo. Wewe unaongea mambo kweli leo hii na unaufahamu ukweli wote? Basi unaambiwa alivyoambiwa hivyo akawa amechukia kinoma. Basi akachukua kinywaji hapo kilevi akawa na lewa zake anavuta na bangi unaambiwa. Basi amekuja hapo Adobe akasema unafanya nini wewe? Yaani nimekupa kazi ya kunilinda afu unavuta bangi na unakunywa na pombe. Hivi utakuwa unanilinda vipi sasa? Kama hiyo ndo staili ya kulinda ise hii kazi itakushinda. Jamaa unaambiwa akanyanyuka akati Adobe anataka kuchukua kinywaji chake, akamwambia wewe ni kichaa au unataka kuchukua kinywaji changu cha nini? Nitakupasua wewe, kaa mbali na mimi kwanza, kaa mbali na mimi. Yaani unaambiwa jamaa alikuwa na hasira kinoma baada ya Tolani kumwambia babake alikuwa ni kibaka. Umeona? Basi unaambiwa hapo hapo Adobe alivyoambiwa hivyo akameogopa sana, akaondoka, akapanda chumbani kwake. Ameshuka Tolani hapo. Wewe Kingsley unafanya kitu gani? Ulikuwa unaongea nini na bosi kwa hasira hivyo? Jamaa akamwambia sikiliza, na wewe kaa mbali na mimi. Yaani wewe ndo usinizoee kabisa, umeelewa? Kwenye nyumba kaa mbali na mimi kama unioni vile. Jamaa kama ondoka zake, umeona? Basi akawa amechukia kinoma. Leo asubuhi akawa amejua amekosea sana, na akati anapandisha huko anamkuta Tolani anamgongea bosi wao, lakini bosi wao alikuwa hatoki. Ikabidi naanza kugonga mlango hapo. Akawa anamwambia na bosi wao kwamba usipofungua mimi navunja. Basi Adobe ametoka akasema unataka nini? Unajua mimi na tushamalizana. Jamaa akaanza kuomba msamaha. Naomba unisamehe. Unajua ilikuwa nipe chance ya mwisho. Bosi akamwambia ni wewe unanifanyia, unanikaripia mimi. Akasema hamna, ni kosa lile mwanamke mpumbavu kule chini Tolani. Yaani ananiambia mimi babangu alikuwa kibaka kweli? Akasema kwa nini amekwambia babako alikuwa kibaka? Akasema ndio, kwa sababu Baba yangu alikuwa na pendo la mwanamke mmoja mtaani kwetu. Sasa alikuwa amehitaji kwa sababu yeye ameoa tayari, amemuoa mama yangu. Yule mwanamke alifikia hatua ya kuweza kumdanganya, akamuita nyumbani kwake na akamwambia kwamba kuna zawadi anataka kumpa. Lakini mwisho wa siku alikuwa na mtoto mdogo mule ndani wa kike. Basi babangu alivyoingia tu, yule mwanamke akaanza kumuita babangu ni kibaka, alitaka kumbaka yule mtoto mdogo. Babangu baada ya kuanza kuitiwa yeye kibaka, akaanza kukimbia. Wananchi wakamshika wakaanza kumpiga. Na kitu ambacho kilifanya aanze kuingia kwenye magonjwa baada ya kupigwa sana, na hicho ndio kitu ambacho kilifanya afe. Umeona? Lakini baada ya babangu kufa, mama yule mwanamke alienda kuconfess kwa mamake na Tolan kwamba alikuwa amezushiwa tu na ile kitu ilikuwa sio ukweli. Sasa Tolan ameona kwamba hiyo ndio fimbo kunichapia mimi. Anasema kwamba eti mimi nitaka nimbake baada ya kumwambia tu maneno kadhaa ambayo anajua nilikuwa nampenda. Umeona? Basi jamaa akawa ameongea kwa hasira sana. Hii Miss Adobe akawa amemuelewa, akasema kwamba usiondoke, usiondoke. Kaa hapo uniambie kitu. Basi akaanza kumueleza kwamba unajua mtu yeyote akiongea kuhusiana na mambo ya mzazi ananiumiza sana mimi. Mimi wazazi wangu walikufa na walivyofariki basi waliniachia mali zao zote mimi niendeleze. Lakini wadogo zangu pamoja na ndugu zangu wengine walikuwa hawataki hichi kitu kwa sababu walikuwa wanaona mimi ni mwanamke, siwezi nikaendeleza mali za mtoto wa kiume ama za marehemu babangu. So alinitenga baada ya kuona mimi sitaki kuachia mali za babangu, na babangu alisema mimi ndo niendeleze hizi mali. Kwa hiyo baada ya hapo sina marafiki, sina familia, watu wamenitenga wote. Kwa hiyo ulivyoongea mambo ya baba yako amenigusa, alafu ulivyokuwa unakunywa siku ya jana nimeelewa kitu ambacho napitia. Na nisamee kama nilikuwa nimekosea kidogo. Umeona? Jamaa wetu akasema usijali, na ulichokiongea pia kimenigusa. Kwa hiyo nataka ni kuahidi kwamba mimi nitakulinda siku zote. Nitakulinda kwa kila kitu ambacho kitaendelea kwenye haya maisha. As long as uko karibu na mimi basi niko tayari kusacrifice maisha yangu kwa ajili yako wewe. Umeona? Na naomba nikuahidi kwamba wewe sio tu rafiki yangu, naomba uwe familia yangu. Umeona? Basi wameshajuana kwamba ni watu ambao wana upweke fulani hivi. So Kingsley amemwomba Adobe kwamba wasiwe kama marafiki, wawe kama familia. Yaani yeye amchukulie kama vile mdogo wake wa kike. Umeona? Kwa amlinde kwa moyo mmoja. Basi unaambia baada ya Adobe kusikia hivi akawa amefurahi sana, akamwambia kwamba nashukuru kwa kuniambia maneno. Sijai kuambia maneno muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi ni marafiki. Jamaa akasema hapana, sisi ni familia sasa hivi. Basi akawa amemkumbatia hapo. So akaanza maisha mapya wakiwa wameelewana sasa. Umeona? Basi asubuhi leo Kingsley amemletea chakula hapo, amekanga mayai mwenyewe na mkate vyake hapo na chai amemletea hapo. Anamwambia kwamba boss, haya muda wa msosi, naona hujashuka kule chini kwa ajili ya kula. Kwa hiyo nimekuletea mwenyewe msosi hapa juu. Akasema mimi sijisikii kula. Akasema ah, hujisikii kula? Unajua mimi kazi yangu ni kukulinda na siwezi nikakuona hauli kwa sababu usipokula nikiwa natembea na wewe utaanguka, utazimia. Kwa kula bwana, ni kazi yangu mimi. Au ngoja nikulishe basi. Basi unaambiwa. Akasema hapana, ngoja nile mwenyewe. Akaanza kula hapo. Naambiwa anamsifia, umepika vizuri. Jamaa akasema usijali, mimi nitakupikia chochote unachokihitaji. Basi baadaye akamwaga kama ameshuka zake chini. Mwenyewe Adobe akaanza kusema okay, huyu mwanaume kama vile anaanza kunishawishi. Baadaye akaanza kuosha vyombo huku amekuja Kingsley anamwambia ah, hutaki kufanya hii kitu, hem ngoja mimi nikusaidie mwenyewe. Mimi si ndo kazi yangu, hem tulia pembeni. Yaani wewe ulivyokuwa mrembo hivi uanze kuosha vyombo, hem tulia kwanza mimi nikusaidie. Basi unaambiwa Adobe akaanza kusmile tu mwenyewe. Jamaa anamchangamsha kweli kweli. Kama siku ya leo Adobe alikuwa anaendelea na kazi, anamwambia ah, wewe muda wote unafanya kazi, unawaza kazi. Sasa ngoja, huu ni muda wa kucalm down, kutulia, kucheza michezo, umeona? Akasema mimi sina muda wa kucheza michezo bwana, mimi acha nikafanye kazi na vikao vingine baadaye hapa. Akasema ah, utafanya baadaye. Akatoa kazi akaanza kucheza hapa. Ghafla simu inaita, anapokea. Mama, vipi? Mamake anamwambia uko wapi? Akasema nipo kwa yule mwanamke ambaye nilikuja naye nyumbani hapo, nilikuwa na msaidia. Sasa kuna nyumba ambayo nimehamia naye huku na mlinda kidogo. Amenipa kazi. Na unajua huyu mwanamke ni mzuri mama. Ipo siku ndakuja kukutambulisha rasmi kwake. Basi Adobe akawa anasikia maneno kwamba Kingsley anajiproud kwa mama yake kwamba ametokea kumuelewa huyu mwanamke na siku atakuja kumtambulisha nyumbani hapo rasmi. Umeona? So alikuwa anaongea hivi ili kumfanya Adobe afurahi tu. Na baada ya hapo Adobe akamuuliza, kwa hiyo uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu? Jamaa akasema ah, nishakwambia mimi niko tayari kuwa na wewe kwenye kila kitu. Hem kaa hapa tucheze mchezo kwanza. Basi wakaanza kucheza hizo cards. Baadaye tunawaona wanapika hapo na jamaa mpaka anamshika kiuno bosi wake. Yaani mambo kama vile yameanza kuwa mbele kidogo, mbele ya muda. Basi baadaye tunakuja kuona hapa wanatandika kitanda pamoja, umeone? Alikuwa anamsaidia kutandika kitanda Adobe. Kingsley anapokea simu hapo. Halo? Anaambia oya, mbona pesa yangu hutumi? Ah, usijali, ndaituma sasa hivi, usijali. Pesa yako naituma sasa hivi, wala usijali. Wewe kata tu simu na natuma pesa. Basi Adobe akawa amesikia na akaona hajamlipa huyu jamaa. Akasema afu unajua sijakulipa ni mwisho wa mwezi tayari. Jamaa akasema unilipe ya nini madam?
Nishakwambia sasa hivi mimi na wewe ni familia, hauna haja ya kunilipa. Yaani mimi nikiwa tu karibu na wewe hapa nasikia raha. Yaani nasikia nakula, naridhika na kuwa na furaha. Kwa hiyo huna haja ya kunilipa. Unilipe nini tena? Unachonilipa sasa hivi ni kinatosha kabisa. Kwa hiyo sitaki hizo pesa zako sasa hivi. Wakati huo Adobe alikuwa anaandika zake muamala anataka kumtumia. Akasema wewe hapana, lazima nikulipie. Yaani unapoelekea itakuwa tena sio mlinzi. Unataka mambo mengine wewe. Akawa amemtumia hiyo pesa. Basi jamaa anaangalia simu yake hapo, anasema ah, nani tena huyo anatumia message? Anaangalia anakuta ametumia 4 million naira. Akasema 4 meter. 4 million naira. Ya nini mimi hii? Ulishaniahidi 1.5, unanitumiaje? Akasema ah, kwa kazi unayoifanya na unanipa furaha, acha hiyo pesa hiyo yako. Alafu sijamtumia mtu yoyote pesa. Unazungumzia pesa gani? Akawa anamuenjoy Kingsley. Akasema hapana, chukua pesa yako, mimi sihitaji hii pesa. Basi unaambiwa wakaanza kukimbizana hapo. Furaha zikawa zimezidi kiasi cha kwamba wamefika sebleni huku. Jamaa akajikuta na mkisi Adobe. Wakati huo ameona Tolani kwamba he, huyu tena aliyekuwa ananifuatilia mimi, mbona anamkisi bosi wangu, inakuwaje? Akujua kwamba hawa watu mazoea yameanza kuzidi. Basi usiku anasikia mishindo, unaambiwa. Anakuja kusikiliza huku. Anakuta Adobe, yani bosi wake wa kike, analalamika kinoma, anaugulia. Akawa amesema yani huyu bosi wangu ana aibu eh. Yani kwa kumtambulisha kwa mwanaume wangu tayari ameshamuiba. I say, akawa ameondoka zake. Leo asubuhi kunakuja kumuona Adobe anaongea na mtu kwamba kuna vikao ambavyo anatakiwa ahudhurie. So amekuja hapo Kingsley anamwambia kwamba Kingsley, tunatakiwa twende polisi kwa ajili ya kufuatilia ile kesi yetu, lakini pia kuna vikao sehemu mbili nataka niende. Kwa hiyo jiandae tuondoke. Umeona? Jamaa akasema haina shida. Akasema by the way nimekununulia hizi nguo hapa. Naomba uvae hizi sasa hivi. Jamaa akasema kwa nini? Akasema ndio kwa sababu sitaki udress kama bodyguard, nataka udress kama, jamaa akasema mtu wako? Akasema yeah, mtu wangu. Umeona? Jamaa akasema okay, nashukuru sana. Unajua umenifanya sasa hivi kama mtu wako karibu na mimi nashukuru kwa sababu nimekuwa tena sio mtu kama vile mlinzi, nimekuwa kama vile huyu mwanamke akajibu. Umekuwa kama vile mimi ni mwanamke wako, si ndio? Jamaa akasema ah, ngoja nikabadilishe. Akasema unabadilisha wapi? Badilishia hapa hapa, mimi nataka nikuone bwana. Jamaa akasema ah, we na aibu kinoma, acha nikabadilishe. Basi wakati huo unakuja kumuona huku Tolani anaongea na mtu kwamba bosi leo hatakuwa na kikao na nyie, kwa hiyo kanselini hicho kikao. Basi bosi wake ameshuka hapo anamwambia kwamba Tolan, ulikuwa unaongea na nani? Akasema kuna company nilikuwa naongea nayo nikawaambia kwamba uko busy siku ya leo. Akasema sawa. Alafu nikwambie kitu, mbona unajiachia sana? Kumbuka kwamba hii pia ni sehemu ya ofisi. Kwa hiyo jaribu kuvaa nguo nzuri kidogo. Hizo ni nguo fupi sana. Umeona? Wakati huo anatokea Kingsley, unaambiwa amependeza kinoma leo. Yaani unaambiwa pesa huaga siku zote zinamsafisha mtu. Kwa hiyo leo anaonekana kidogo ni mtu mwenye pesa yani, kwa hayo mavazi ambayo amevaa. Mpaka Tolan mwenyewe anashangaa. He? Huyu ndo Kingsley? Jamaa akasema vipi, inaonekana vipi? Basi Adobe akamtania, ah, kawaida sana. Jamaa akasema wewe kichaa eh? Kawaida hii, hem tuondoke bwana. Niko tayari kufanya kazi ya bodyguard. Akasema hapana, sio bodyguard tena, kama mwanaume wangu, tuondoke. Basi Tolan baada ya kusikia hivyo, unaambiwa yani akapandishwa, yani akaanza kusikia wivu balaa. Kwa hiyo mwanamke nilimpeleka kwa mwanaume wangu ili amsaidie. Sasa hivi ameniibia mwanaume wangu, si ndio? Yani I say huyu mwanamke ni ashau, anamuita prostitute, yani kama malaya. Yani baada ya kumtambulisha kwa mwanaume wangu ameshaniibia hapa hapo mbele ya macho yangu. Kweli, afu anakuja kuniambia tena navaa nguo fupi mbele yake. Kwa hiyo navaa nguo fupi ina maana hataki nani aone kwamba yule mwanaume wangu, si ndio? I say hawa watu wenye pesa, subiri. Nilikuwa najiweka ili nipate mwanaume mwenye pesa niondoke, lakini cha ajabu hata yule ambaye nilikuwa naye nimeibiwa leo na bosi wangu. I say wataona humu ndani kitu ambacho nitafanyia. Umeona? Basi akawa ameapa atafanya kitu kimoja kibaya sana. Leo usiku tunakuja kumuona ameshuka Tolan hapo, amemfuata Kingsley. Kingsley akasema, "Eh, vipi Tolan?" Akasema, "Hivi wewe si ulikuwa unanitaka mimi? Nini kimebadilika?" Jamaa akasema, "Unasema nini?" Akasema, "Ndio, umeanza kumfukuzia bosi wangu sasa hivi. Si ulikuwa unanitaka mimi muda wote wewe? Au kitu gani ambacho kimebadilika? Umemfukuzia kwa zaidi ya miaka 3." Jamaa akasema, "Ya, umeshasema mwenyewe miaka 3, si ndio? Lakini kitu gani ambacho umenipatia mimi wewe? Unanizungusha tu, nikikuletea zawadi unipokelee, unanirudishia. Mpaka umefikia hatua ya kunitusi babangu. Yaani hapo ndo ulipoharibu kila kitu. Umenitusia babangu mimi, babangu ni kibaka, si ndio? Yaani baada ya yote Tola niliyokuwa nakufanyia, leo unakuja kusema kwamba eti kwa nini niko na bosi wako? Wewe ulikuwa unahitaji, unasema mimi sio class yako. Sasa kitu gani ambacho kinaendelea? Acha mimi niendelee na maisha yangu, umeona? Tola anakaa anasema kwamba hapana, nisikiza Kingsley. Unajua jamaa akanyanyuka, bwana, niache, fanya mambo yako sasa hivi na ukae mbali na mimi. Tola akawa, ah, wewe unijui vizuri, ngoja nikuonyeshe. Basi akaenda chumbani kwa Kingsley na akajifanya kama Kingsley alikuwa anataka kumbaka. Alivyoingia bosi wake Adobe hapo, akasema bosi, angalia, alitaka kunibaka huyu kijana, ita polisi, ita polisi, huyu kijana ni mjinga sana, alitaka kunibaka bosi, hebu angalia mwenyewe. Huyu jamaa nishasema sio mtu sahihi, sio mtu sahihi kabisa. Adobe anashangaa, Kingsley anataka kubake.
Jamaa mpaka akashindwa kujitetea kwa sababu anaona Tolan alikuwa anaogopa kabisa hichi kitu. Umeona, ingalia kuwa yeye ndo amemfuata chumbani kwake. Basi hapo hapo unaambiwa Adobe akawa ameondoka na Tolan. Jamaa akarudi mtaani. Amemwambia mama yake, mama yake anasema, yani Tolan ndo amefanya hichi kitu. Lakini wewe si ndo ulikuwa unasema huyu mwanamke ni mwanamke mzuri, ulikuwa unampenda na ulikuwa unasema kwamba ana roho nzuri. Hii ndo roho nzuri kweli? Sasa watu wana roho mbaya sana kwenye hii dunia. Wakati huo unaambiwa jamaa anapiga sana simu kwa Adobe, lakini Adobe hashiki simu. Amekuja mpaka kumwangalia usiku. Alikuwa anakuja huku usiku kwa ajili ya kumlinda kwa sababu alisema kwamba sawa ameachwa, lakini bado kazi ya ulinzi alikuwa anataka kuendelea kuifanya. Mama yake amempigia, anamwambia unaenda wapi? Mimi unajua na wasiwasi na wewe. Jamaa akasema usijali mama, niko sawa. Nipo hapo kwa Adobe, nimekuja kumlinda. Unajua niliahidi kwamba nitakuwa naye siku zote na sitoruhusu mtu yote amdhuru. Kwa hiyo usijali, mimi niko sawa. Basi wakati huo sasa huku simu zinaita, Adobe hachukui. Tola anasema boss, mimi nashangaa huyu mwanaume kwa nini mpaka sasa hivi anakupigia? Alitaka kunibaka. Kwa nini inabidi tumpeleke polisi? Ase, alitaka kunibaka. Kumbuka hicho ni kitu ambacho cha hatari sana alichokuwa anakifanya. Unadhani angefanywa mtu ambaye ni wa karibu na wewe ungejisikiaje? Basi akamuuliza Tolan, ni kweli Kingsley anataka kubaka? Kwa sababu mimi sijamjua Kingsley kwa staili hiyo. Akasema madam mwenyewe si uliona? Basi ita polisi wafanye uchunguzi ndio uelewe kwamba alitaka kunibaka. Akasema subiri, usijali, nitafuatilia mwenyewe. Jamaa yetu huku simu zake hazipokelewi, basi akaona okay sawa, haina shida, nitakaa hapa hapa. Asubuhi bado akawa amewafuata pia huko ofisini, kwa sababu kumbuka usalama wa huyu mwanamke sio mkubwa. Basi Kingsley alikuwa nyuma nyuma tu muda wote. Kweli unaambiwa alipovuka tu hii sehemu ya ofisi, kuna huyu jamaa alikuwa anawawinda hapa, anamwangalia sana Adobe. Basi Kingsley akawa amemwona mshikaji, kwa nini anamfuatilia huyu mwanamke? Basi akaanza kumchunguza huyu mshikaji. Walivyorudi nyumbani tunakuja kuona Adobe anasema yani Kingsley aache kunipigia simu. Tolani anasema kwamba madam, tumuitie polisi huyu jamaa aende, anatakiwa kuwa jela sasa hivi. Akamuuliza tena, hivi una uhakika kweli Kingsley anataka kubaka wewe? Akasema ndio madam, ina maana uniamini au? Au unaona mimi namsingizia huyu jamaa? Madam wake akasema hapana, lakini si nimemfukuza kazi. Nadhani hicho ni kitu ambacho labda ni kizuri ambacho mimi nitakiwa kukifanya. Kwa hiyo mimi napumzika sasa hivi, naomba usinisumbue. Akaondoka. Basi anakuja kugundua kwamba usiku ule amepima ni mjamzito, yani ana ujauzito wa Kingsley. Kumbuka walikuwa wanalala pamoja. So anaona hii inawezekana vipi jamani? Mtu mwenyewe ndio yule kibaka na nimemfukuza na mimba yake. Ghafla kuna huyu jamaa hapa ambaye alikuwa anamfuatilia Adobe ofisini leo, yupo huko nyumba, yuko na bastola. Jamaa Kingsley akawa amemkunja hapo. Wewe ni nani? Unafanya nini hapo? Umetumwa na nani? Jamaa akasema kwamba nimetumwa na Mr. Ade. Akasema Ade ndo amekutuma. Jamaa akawa ametumia mbinu, akachukua hiyo bastola, wanapurukushana hapo, akampiga risasi nani? Akampiga risasi Kingsley. Huku Adobe anasikia mlio wa risasi. Nini tena hicho? Ametoka nje, anakuta Kingsley amepigwa risasi. Kingsley, nani huyo? Nani amefanya hivyo? Akasema ni Ade. Ade amemtuma yule jamaa kuja kukutest, kuja kutaka kukuua wewe. Basi anamwambia Tola ni washa gari tumpeleke hospitali haraka. Unaona? Kama Kingsley, naomba usife, naomba usife. Sawa, jitahidi. Basi wakati huo akamshika Tolani akamwambia kwamba mwambie ukweli. Mwambie ukweli, mimi sikutaka kubaka wewe. Umeona? Basi akamwambia kwa sasa hivi twende hospitali kwanza, mambo mengine yataendelea. Basi wakati yupo kwenye gari hapa anamwambia kwamba Kingsley, naomba usifariki, usife, usife. Tola niendesha gari haraka. Endesha gari haraka tumwaishe hospitali. Basi kweli wamefika hospitali hapo na alikuwa na wasiwasi sana Adobe. Kumbuka ana ujauzito wa Kingsley pia. Kwa hiyo alikuwa anawaza kwamba atakuwa salama kweli. Lakini ghafla akakumbuka, hivi wewe kwenye tunampakiza Kingsley kwenye gari akasema eti useme ukweli. Ukweli gani ambao alikuwa anazungumzia? Basi Tolan akaanza kumwambia ukweli kwamba ile siku ambayo nilikwambia alitaka kunibaka, niliingia kweli, nilimfuata mwenyewe chumbani na nilimpelekea maji. Jamaa akasema kwamba hahitaji huduma yangu yoyote na niondoke, umeona? Lakini mimi nililazimisha, nikataka kufanya mapenzi naye. Na wakati nimesikia wewe unaniita na unakuja chumbani kwa Kingsley, nikaamua kumpindua na awe juu, amini awe juu yangu ili uone kama alitaka kunibaka, alikuwa na force kufanya mapenzi na mimi, lakini alikuwa hafanyi hicho kitu. Akasema Tola, kwa nini umefanya hicho kitu? Kwa nini? Akasema nilikuwa na wivu kwa sababu muda wote Kingsley alikuwa ananipenda mimi na alikuwa ananifuatilia. Lakini baada ya kupata chance kwenye maisha yako nikaona kama amebadilika na nilianza kumuonea wivu kwamba ameanza kunisahau mimi na anakutaka wewe. Lakini mimi ndo nilikuwa mjinga, nilikuwa napotezea kila kitu ambacho alikuwa ananiambia Kingsley kwamba ananihitaji na ananipenda, lakini alikuwa na mapenzi ya ukweli anakuonyesha wewe. So Tolan akawa amekiri kwamba Kingsley alikuwa hataki kumbaka wala nini, alimsingizia tu. Basi baadaye madaktari wanakuja kusema kwamba atakuwa sawa, mwache apumzike kidogo, dawa zimeanza kufanya kazi. Basi unaambia madaktari walivyoondoka wakamwambia asimsumbue Kingsley. Basi akaanza kujiongelesha hapo Tolan, amini Adobe kwamba Emu amke basi, amka, amka mwanaume wangu, kwa sababu sihitaji kulea huyu kiumbe tumboni kwangu peke yangu. Yaani baada ya kupoteza wazazi wangu sitaki kupoteza na wewe. Nataka kulea huyu mtoto na wewe. Basi anamwambia hapa kwamba ana ujauzito, japokuwa Kingsley alikuwa asikii. Basi akati ameongea maneno mengi sana na analia, ghafla Kingsley akaanza kukohoa hapo na akamwambia kwamba siwezi nikaondoka nikamwacha mtoto wetu mwenyewe bila baba. Basi unaambiwa kama amefurahi sana Adobe. Basi akawa amepatia huduma na alivyoingia Tolan hapo, Tolan akawa amemwomba msamaha Kingsley na Kingsley akasema nimekusamehe kama umeshatubu. Huku upande wa pili aliyetaka kumuua Adobe anatamba zake, ameshaingiziwa pesa unaambiwa. Anataka kuingia kwenye gari, ghafla polisi hawa hapa. Ambia bwana, uko chini ya ulinzi kwa kosa la kutaka kuua na kuua watu wawili ambao ni wafanyakazi wa Adobe. Kwa hiyo twende sasa hivi polisi kwa ajili ya maelezo zaidi. Basi wakawa wamemteka huyu mshikaji. Amina wamempeleka polisi. Huku maisha yakawa yanaendelea sasa baada ya Kingsley kupona, na leo tunakuja kuona anamuita Adobe mke wangu. Adobe akasema unajua hujanioa bado. Jamaa akasema mimi napeleka maua kila siku kwenye makaburi ya wazazi wako na niambia sijakuoa. Akasema ndio bado, hiyo ni hatua ndogo sana. Kwa lazima uifanye hiyo official. Jamaa akasema usijali nitakuoa wewe. Basi ghafla anashangaa Adobe hayuko sawa. Kama ana mawazo, akasema vipi, una mawazo gani? Akasema unajua sina raha kwa sababu nimepoteza maisha ya watu wawili kwa ajili ya ujinga wangu. Ningemlipa Ade ile pesa asingekuwa ananifuatilia vile mpaka kupoteza maisha ya vijana wawili. Akasema usijali, kila kitu unafanya ili uweze kujua. Sasa hivi utakuwa unafanya maamuzi sahihi, umeelewa? Kwa hiyo ili ni kama tu elimu kwako. Kwa hiyo usijifanye kama vile labda umekosea sana, hapana. Na by the way ulikuwa unastahili kwa sababu Ade alikuwa hajakamilisha kazi yako. Kwa hiyo ulikuwa ni stahili yako kutokumlipa kwa muda. Basi akamwambia kwamba usijali, kama upo na mimi basi haya mawazo hayatakuwepo, na kumbuka kwamba ulichokifanya wala sio kitu kibaya. Basi akawa anamtia moyo hapo Adobe na wakawa wanaendelea maisha yao. By the way, hawa ndo walikuwa wapenzi. Tolani na wivu wake na kumdharau mtu akawa amezidi kuwa mwenyewe, labda alikuja kupata mwanaume wake pembeni huko baadaye. So movie yetu kama imeishia hapa, na mimi nimejifunza nini kupitia movie yetu leo. Mimi naitwa Lucy K. By the way, and appreciate nikiona comment yako. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.